Karibu Tuzo Online.
Mpira una matokeo yanayoweza kubashirika kwa baadhi ya mechi kwa kuzingatia namna timu zinazokutana zilivyojiandaa, uwezo wa timu, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na mipango mingine ya ndani na nje ya uwanja. Lakini yapo matokeo mengine ambayo usingeweza kudhania yangetokea. Huko visiwani Zanzibar siku chache zilizopita, kuna mechi mbili ziliisha kwa matokeo ya kushangaza zaidi kwenye ligi ya mkoa wa Mjini Magharibi katika kuwania kupanda ligi daraja la kwanza visiwani humo. Katika uwanja wa Mau B, timu ya Umoja wa Mbuzini ilishinda jumla ya mabao 50-0, huku mchezo mwingine uliochezwa katika uwanja wa Mau A, timu ya Kundemba iliibuka na ushindi mnono wa mabao 46-0 dhidi ya Muungano Rangers. Hakuna aliamini matokeo haya yakionekana ni ya kupangwa na mamlaka za soka za Zanzibar zimechukua hatua ya kupiga faini na kuzishusha daraja timu zilizohusika na upangaji wa matokeo. Arsenal aliwahi kufungwa 8-2 na Manchester United kwenye ligi kuu ya England msimu 2011-2012. Man City ilichapwa 8-1 na Middlesbrough mwaka 2008 na hivi karibuni tu msimu wa 2019-2020 Barcelona ilichapwa 8-2 na Bayern Munchen kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya. Matokeo haya si ya kutarajiwa na ni ya kushangaza kwa kiasi. Lakini yapo matokeo mengine yanayoweza kukushangaza zaidi usiyotarajia. Kabla ya kwenda kuyatizama, nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Nikianza na namba 4, ni mechi iliyowakutanisha Australia dhidi ya American Samoa, ikiwa moja ya mechi zenye kuhusisha vipigo vikubwa zaidi kwenye soka. Mechi hii ilikuwa muhimu kwa mabadiliko ya sheria nyingi za soka, hasa kwenye eneo la upangaji matokeo. Baada ya mechi hii kumalizika, shirikisho la soka duniani likaanza kuongeza na kubadilisha sheria zake na kuweka adhabu kubwa ili kuzuia upangaji holela wa matokeo na kuua ladha ya mchezo wenyewe wa soka. Ukweli kwamba mchezo huu ndio mchezo wenye magoli mengi zaidi uliohusisha timu za taifa na umetokea kwenye hatua za kufuzu kombe la dunia la mwaka 2002 ambapo ulipigwa nchini Austria. Katika mchezo huo, nyota wa kimataifa wa Australia Archie Thompson alifunga mabao 13 peke yake, akivunja rekodi ya magoli mengi kufungwa na mchezaji mmoja katika mechi ya kimataifa, huku timu ya Australia ikiweka rekodi ya ushindi mnono zaidi wa timu ya taifa kwenye mchezo wa kimataifa. Mchezo huo uliisha kwa Australia kushinda 31-0 dhidi ya American Samoa. Namba 3 ni Dundee dhidi ya Aberdeen Rovers. Wakati Arbroath akiichapa 36-0 Bon Accord kilomita 29 kwenye mji wa Dundee, kulikuwa na mchezo mwingine uliokuwa na matokeo ya kushangaza yenye magoli mengi na kuingia kwenye orodha ya mechi ya soka zenye matokeo ya ajabu zaidi. Dundee Harp ilikuwa inacheza mechi ya mzunguko wa kwanza dhidi ya Aberdeen Rovers kwenye kombe la Scotland, mechi iliyoisha kwa Dundee kuichapa Aberdeen mabao 35-0. Jambo la kuvutia ni kwamba magoli yalifungwa kiasi kwamba mpaka watu wanasahau. Goli likifungwa wanaulizana ni la ngapi hilo. Kwa mfano, mwamuzi wa mchezo huo hesabu zake zinaonyesha alirekodi mabao 37 ya Dundee, lakini katibu mkuu wa Dundee Harp akasema yeye amerekodi mabao 35. Mwamuzi akasema ilikuwa ngumu sana kuhesabu kila bao kwa usahihi kwa kuwa yalikuwa mengi mno. Kwa mantiki hiyo, wazo la katibu mkuu wa Dundee Harp kwa mabao yawe 35 lilikabiriwa na chama cha soka cha Scotland kikarekodi matokeo hayo ambayo mechi iliisha kwa Dundee kushinda 35 Aberdeen 0. Namba 2 ni Arbroath 36 dhidi ya Bon Accord. Kabla ya matokeo ya AS Adema 149-0 kwenye ligi ya Madagascar, matokeo ya mechi kati ya Arbroath na Bon Accord kwenye kombe la Scotland iliyopigwa Septemba 12 mwaka 1885 yalikuwa matokeo ya kushangaza zaidi yanayohusisha kipigo kikubwa cha magoli kwenye mchezo wa soka. Arbroath iliingia kwenye mchezo huo ikiwa angalau ina uzoefu wa miaka 7 tangu kuanzishwa kwake, wakati Bon Accord ilikuwa ina mwaka mmoja tu na inatajwa imeasisiwa kutoka kwenye timu ya mchezo wa raga. Wachezaji wa Accord walikuwa na mchanganyiko wa jezi hasa kaptura na soksi, hawakuvaa inavyopaswa, jambo lililoonyesha kwamba ni timu iliyotarajiwa kupata kipigo tu ilichokipata. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, Accord walikuwa washapigwa mabao 15-0. Kabla ya kipindi cha pili, Arbroath kukamilisha kalamu ya mabao 21 na kumalizika kwa mabao 36-0. Bahati mbaya kwa golikipa wa Accord, Andrew Lon, ambaye ameingia kwenye rekodi za makipa waliofungwa magoli mengi zaidi kwenye mchezo mkubwa wa soka. Mechi hii iliisha kwa Arbroath kushinda mabao 36 huku Bon Accord wakiwa na bao 0. Mchezo unaoongoza katika rekodi za dunia ambao upo katika kitabu cha Guinness ni matokeo ya mechi kati ya AS Adema dhidi ya SOE. Mechi hii ilikuwa mechi ya ligi kuu huko Madagascar iliyochezwa Oktoba 31 mwaka 2002 mjini Antananarivo. Kulikuwa na timu nne zinazocheza mtoano katika hatua ya mwisho ya kumsaka bingwa wa ligi hiyo. Mchezo wa kwanza, SO ambayo ilikuwa bingwa mtetezi ilitoka sare ya 2-2 na DSA Antananarivo. Katika mechi ambayo DSA walipata penati katika dakika ya mwisho na penati ambayo ililalamikiwa sana na CEO wakidai mwamuzi amewaonea. Matokeo hayo ya sare yalimaanisha kwamba SOE wameutema ubingwa na hawana nafasi ya kutetea ubingwa wao. Sasa katika kuonesha kuchukizwa na maamuzi ya mwamuzi wa mchezo uliopita, wakaamua mechi iliyofuata wajifunge, na kweli wakajifunga magoli yote 149. Walioshuhudia mchezo huo wanasema kila mpira ulioanzishwa waliopiga golini kwao na kujifunga, huku wachezaji wa timu pinzani ya Adema wakisimama tu na kuwaangalia. Mwisho wa siku Adema akatawazwa kuwa bingwa mpya, huku shirikisho la soka la nchi hiyo likimfungia kwa miaka 3 kocha wa SOE Zakabe na wachezaji watatu wakiongozwa na nahodha Manatranirina Adrianiania pamoja na aliyekuwa nyota wa timu ya taifa Madagascar Mamisoa Razafindrakoto kwa kuonekana kuwa mstari wa mbele kwa kupanga matokeo hayo. Wachezaji wengine walionywa, huku mwamuzi wa mchezo huo akionekana hana kosa lolote kwa kilichotokea uwanjani.